Fariki wakati huyu anasoma darasa la 4. Akawa na mlezi mmoja ambaye ni mama yake, anatafuta riziki huko Dar, na mimi ninao hapa nyumbani shughuli za kilimo. Lakini namshukuru Mungu hatujakosa, amesoma mpaka sasa amefikia kiwango hiki. Namshukuru Mungu, si kwa mimi, ni Mungu amemuinua, amemuona. Shukurani yangu kwenu ni ninyi baba zake. Hana baba huyu mtoto, lakini amepata baba wa kuweza kumwendeleza, wa kuweza kumsaidia, wa kuweza kumsukuma katika gurudumu hilo la maisha yake ili akutimize ndoto yake. Ninachowaomba, msiwaache mbali hawa watoto, mwe mnawakumbuka kwa hali zote. Tutajitahidi vyote vilivyobakia, ataenda shule kwa neema ya Mungu.
Amina. Majina yako tena?
Hilda Henrich Kiwayo.
Hilda Henry
Henrich Kiwayo.
Kiwayo. Okay, asante.
Mkazi wa wapi?
Ni mkazi wa wapi? Unaishi wapi, eneo gani?
Dochi.
Docha. Okay, sawa.
Natokea shule ya msingi Futi.
40.
Ndiyo.
Ehe, ongeza sauti kidogo. Ehe, naomba utuambie mazingira uliokuwa unasoma, ulikuwa unasoma mazingira gani labda? Yaani jitambue, elezea jinsi unavyojua mwenyewe.
Mazingira niliyosoma yalikuwa mazuri sana kwa sababu shule ilikuwa ni mbali, alafu
Ulikuwa unatumia muda wa miguu, sema yani nani?
kutoka muda ni saa 12, tunafika shule tunasoma, tunarudi.
Kwa hiyo darasani mwalimu ukifika umechelewa inakuwaje?
Alikuwa ananiadhibu akaenda mpaka akanizoea, ikawa ndo na mwalimu akipita na mimi naenda naye na pikipiki.
Okay. Sasa umbali wenyewe ulipokuwa ukienda shule unakutana na mazingira gani? Yani changamoto ambazo ulikuwa unakutana nazo barabarani? Maana kama ilikuwa ni kwenye mapori labda unaweza kukutana na wanyama na vitu nini, wadudu wakali, au kipindi cha mvua.
Mapori hamna mapori, kwa kipindi cha mvua ndo saa ingine unakuta unachafuka njiani, matope, ukifika kule mkikaguliwa ndo kofi unachapwa.
Okay. Majina yako tena?
Ramadhani Waziri Bakari.
Asante sana. Nani majina yako?
Fortunata Remi Moria.
Fortunata?
Remi Moria.
Sauti huwezi kuongeza?
Fortunata Remi Moria.
Haya. Hebu naomba tuambie mazingira gani ulikuwa unasoma nayo huku huko na bibi na vitu kama hivyo. Nini ambavyo ulikuwa unavikosa labda ukilinganisha na wenzio wengine?
Baadhi ya matumizi ambayo nilikuwa nahitaji, basi saa nyingine nilikuwa nakosa. Ukifika shuleni pale mwalimu ukimweleza mwalimu saa zingine anakuadhibu. Alafu nikienda shule hivi, Jumamosi sisi tulikuwa tunaenda kanisani. Sasa nikienda shule hivi, Jumamosi nilikuwa siendi shule, nikifika kule shule nikimwambia mwalimu, mwalimu alikuwa ananiadhibu. Kwa najikaza tu kwenda kanisani, najikaza kwenda kanisani, baadaye Mungu wangu akanisaidia ndio maana nikafaulu.
Hongera, Mungu akubariki sana.
Asante.
Amina. Majina yako tena?
Fortunata Remi Moria.
Umezungumza vizuri sana.
Naitwa Rahma Maria Dinani, nimetoka shule ya msingi Kitopeni.
Okay. Shule ya msingi Kitopeni. Hebu naomba utuambie kwamba ulikuwa unasoma katika mazingira yepi labda na umefaulu kwenda katika shule ya vipaji ya Tabora ya wasichana.
Mazingira niliyokuwa nasoma ni mazuri, lakini walimu huwa kuna muda hata walimu wanatakiwa kupumzika. Kwa hiyo hata si wanafunzi tusipojitahidi tunaweza tukafeli. Kwa hiyo na mimi nilikuwepo na nikirudi nyumbani nasaidia kazi za nyumbani, nasoma, napumzika. Ikifika usiku kwa mfano saa 9 naamka tena nasoma.
Okay. Sasa unawaahidi nini wazazi, ndugu ulikuwa unakaa nao wakati unakwenda shule?
Nawaahidi nitasoma kwa bidii kwa msaada wa Mungu wangu.
Amina. Majina yako tena?
Rahma Maria Dinani.
Ginai.
Adinani.
Adinani. Ah, okay, sawa.
Naitwa Mwalimu Kenneth Gaspar Mapongo, ni mwalimu mdau wa elimu kama ilivyo kwa profession yangu. Tulipata matokeo ya darasa la saba yalipotokea, tukaona ufaulu Umeongezeka na watoto wamefanya vizuri, tukaingiwa na wazo na wenzangu kwamba yawezekana ndani ya watoto waliofaulu tukapata watoto ambao wanatoka kwenye mazingira magumu. Na baada ya hapo tuliamua kufuatilia watoto 12 ambao walikuwa wamepata wastani wa A, daraja A katika matokeo ya darasa la saba. Watoto hao walikuwa wamegawanyika kwa tarafa zote nne, ambapo tarafa ya Lushoto tulikuwa na watoto 6, tarafa ya Mlola kulikuwa na mtoto mmoja, tarafa ya Mtai pia kulikuwa na mtoto mmoja, na tarafa ya Umba kulikuwa na watoto 4. Jumla tulikuwa na watoto 12. Tulifuatilia maisha yao wanavyoishi nyumbani na wazazi wao, tukagundua kati ya watoto 12, watoto 9 walikuwa ni watoto ambao wanatoka katika mazingira magumu. Na baadaye tulichokifanya, baada ya kutafiti na kujua maisha wanayoishi, tulisubiri matokeo mengine ya selection, sehemu ambapo wanapangiwa shule, ili kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais, ambapo ametamani watoto wote ifikapo tarehe 8 wawe wamefika shule. Sisi kama wadau wa elimu, kila ambacho Mungu ametujalia, mimi na wenzangu tulichangia kiasi kidogo kidogo, ambapo tukanunua vifaa mbalimbali kwa ajili ya kuwawezesha watoto waweze kwenda shule, kwa sababu ndani ya watoto hao kuna watoto ambao wamechaguliwa kwenda kwenye shule zenye vipaji maalum. Kwa mfano, kuna watoto wanaenda Tabora Girls pamoja na Tabora Boys, lakini kuna watoto wanaenda Mwadui, kuna watoto wanaenda Hanang, kuna watoto wanaenda Tanga Teki na kuna watoto wanaenda Malangali Mufindi. Na watoto hawa walio wengi wanaishi na bibi zao, wanaishi na mzazi mmoja na wengine ni yatima. Kwa hiyo tulichokifanya mimi na wenzangu, tuliamua kununua yale mahitaji ambayo ni muhimu, ambayo yanafikia gharama yake kama shilingi milioni 3, ambapo vile vifaa vyote vya kumwezesha mtoto kwenda shule tumeweza kuviweka ndani ya matrenka, madaftari yote, mashuka, kalamu, boksi kwa kila mmoja na vitu vingine vingi ambavyo mtoto anaweza kuvitumia akiwa shule. Lakini pamoja na hivyo tumeweza kuwapa nauli ya kuwafikisha shuleni ili kila mtoto tuhakikishe kwamba itakapofika tarehe 8 wote wao wameripoti shule. Hii ni kutokana na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Ameweza kufanya mambo mengi, tumeona ameweza kutengeneza madarasa, amejenga kwa wingi, madawati, shule zinang'aa, zinaonekana ziko vizuri. Sasa basi na sisi Mungu anachotujalia inabidi tumuunge mkono Rais. Kwa hiyo tumeona hawa watoto wote 9 tuweze kuwashika mkono wazazi wenzetu ili watoto waweze kwenda shule katika vituo ambavyo wamepangiwa.
Lengo hasa ni nini?
Lengo letu ni juhudi, ni kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais. Sisi ni vijana wazalendo. Kwa mfano kama mimi nimesoma katika mazingira haya haya. Kwa hiyo nikajiuliza lazima wapo wengine ambao pia watahitaji msaada kama mimi nilivyopewa msaada nikasoma mpaka nikafikia hapa. Kwa hiyo lengo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba vijana wenzetu wa Kitanzania, sisi vijana wa Kitanzania, wazalendo wa Tanzania tu ambao wanapitia katika hali ngumu katika kufikia ndoto zao. Kwa hiyo lengo kubwa ilikuwa ni kuwashika mkono vijana hao waliofanya vizuri, lakini kuwashika mkono wazazi wenzetu ili kuhakikisha kwamba hawa watoto wanaenda shuleni na kumuunga mkono pia na juhudi za Mheshimiwa Rais.
Nini wito wako kwa halmashauri? Kwa maana ili swala pia linahusu halmashauri. Nini wito wako kwa mkurugenzi?
Wito kwa halmashauri ni kwamba mejifunza kitu kwamba yanapotokea matokeo ni lazima halmashauri ichukue hatua ya kufuatilia mtoto mmoja baada ya mwingine, hasa kwa hawa watoto ambao wanafanya vizuri, kwa sababu tulivyokuwa tukifuatilia nyumbani tumekutana na vitu ambavyo si vizuri sana kusema, lakini watoto wanatoka kwenye mazingira magumu. Kwa mfano, tumepata mtoto mmoja ambaye anaishi Kishimai na alikuwa anasoma Kikumbi. Ukiangalia ile distance kutoka Kishimai kwenda Kikumbi ni umbali kama wa kilomita 6. Kwa hiyo tukifuatilia hawa watoto tunaweza tukajua maisha wanayoishi, mazingira.
Na wapi wanakwama katika kufikia ndoto zao. Kwa hiyo kwa halmashauri sisi tumetoa kwa sehemu hiyo, lakini si vibaya halmashauri na yenyewe ikaunga mkono juhudi hizi angalau kwa kuwapa zawadi hawa watoto ambao wamefanya vizuri ili waweze kufikia ndoto yao.
Kwa majina naitwa Amiri Ally Mkufya, ni mkurugenzi wa kampuni ya Amesco, lakini pia ni mshindi wa tuzo za Young CEO Roundtable Africa, lakini pia ni mjumbe wa mkutano mkuu CCM Taifa nikiwakilisha wilaya yangu ya Lushoto, lakini pia ni mdau wa elimu katika wilaya ya Lushoto. Baada ya kufanya utafiti mfupi katika maeneo mbalimbali, nimebaini kwamba wapo wanafunzi ambao wamefaulu vizuri darasa la saba kwa kupata wastani wa A. Baada ya kubaini hilo, nikaona kwamba ni vizuri niangalie ni changamoto gani ambazo zinawakabili. Nikagundua kwamba wapo vijana ambao wamefanya vizuri na wamechaguliwa kidato cha kwanza, lakini wapo katika mazingira magumu, kwa maana kwamba unakuta mwanafunzi amepangiwa mbali, lakini pia anaishi na mzazi mmoja. Kwa hiyo nikaona kwamba ni kitu gani naweza kufanya. Nikaona ni vizuri sasa kuangalia namna nzuri ya kuwasaidia vijana hawa. Kwa hiyo nikaamua kwamba katika halmashauri ya wilaya ya Lushoto vijana hawa ambao wamepangiwa maeneo mbalimbali, lakini pia wamefanya vizuri. Kwa hiyo nikaona kwamba niwapongeze na kuwanunulia mahitaji mbalimbali, mfano tranka, mashuka, uniform, kalamu, lakini pia vile vile kuwapatia nauli ya kuwawezesha kutoka wilayani Lushoto kwenda shule zile ambazo wamepangiwa. Mimi kama mdau wa elimu katika wilaya ya Lushoto nitoe wito kwa wadau wengine nchini, lakini katika maeneo tofauti tofauti, kwa kile kidogo ambacho wamewiwa katika msimu huu wa sikukuu, waombe wakumbuke vijana hawa ambao wamechaguliwa kidato cha kwanza maeneo mbalimbali na hawana uwezo wa kujigharamikia ama hawana uwezo wa kumudu mahitaji ya shule. Asanteni sana.